Naitwa Gavana Mike Mbuvi Sonko, hapa nchi jirani, ndugu zenu kwa miaka mingi na Kenya, Nairobi County. Na kwanza ningesema nimepokewa vizuri. Nilikuwa mji Mombasa ambao ni mji wa pili katika jamhuri yetu ya Kenya. Nimeingia through border ya Taveta. Nimepokelewa vizuri pale na maafisa wa Kenya, wakanihandover kwa maafisa wa Tanzania, wamenipokea vizuri. Tour yetu mpaka hapa imekuwa mzuri. Naona majengo yako sawa, mazingira mazuri na hakuna tofauti sana na kwetu Kenya. Na kitu mimi ningeomba kwa hili bunge la Afrika Mashariki na Kati ni umoja ya wananchi wetu. Kuna ugumu ya movement ya wananchi wa Afrika Mashariki na Kati. Tunaomba through hili bunge mambo haya yatatuliwe. Ukiwa Afrika Mashariki na Kati uweze kutembea bila passport. Ukiwa na kitambulisho Afrika Mashariki na Kati unatembea kila mahali, kwa sababu sasa tuko na wimbo wa taifa wa Afrika Mashariki na Kati ambaye anaonyesha umoja wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo mimi ni kutaka hawa bunge hapa watuchapie kazi vizuri na Afrika Mashariki na Kati iendelee vile bara Europa, vile nchi zingine Asia wameshikana, Afrika tuoneshe mfano mwema.
Okay, hii ni mara yako ya ngapi kuja Tanzania?
Nikiwa gavana ama kwa siasa ni mara ya kwanza, lakini mbeleni kwa maisha yale mengine nimekuja kuja.
Labda nyinyi sasa pengine kama wadau au wanajumuiya ya Afrika Mashariki mmenufaika nini sasa na hii jumuiya tangu kuanzishwa kwake?
Mbeleni hakukuwa na wimbo huu wetu wa taifa pamoja. Ilikuwa kuna wimbo tu wa Tanzania kivyake, wimbo wa Kenya kivyao, Rwanda kivyao, Uganda kivyao, lakini kuunganishwa kwa wimbo wa taifa unaonesha haya mataifa yetu ya Afrika Mashariki na Kati, ipo haja ya mataifa kushikana, kuboresha biashara, kuboresha uchumi na kuboresha mambo yetu mingi, utamaduni wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Bado uko na mambo mingi sana, na hofu yetu kubwa iko matarajio yetu makubwa, tunawachia wale watu ambao tumechagua. Kwa mfano Kenya tumechagua wabunge 9 kuja hapa kutuwakilisha. Rwanda wako na wao, nyinyi ndugu zetu wa Tanzania mko na wenu. Sasa hawa ndio tunawategemea kwa kupitisha miswada hapa ambayo italeta manufaa kwa bara la Afrika Mashariki na Kati.